Karibu tena katika kipindi bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa GraceProductsLTD. Langu jina Mama wa Neema. Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Vipodozi hivi vya Grace vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, supermarket, maduka mangi mangi, yani popote unapoona duka lipo, basi ujue kwamba na hivi vipodozi vipo vinapatikana hapo. Lakini pia kiofisi tunapatikana pale Segere ya mwisho, tunatazamana na geti la kutokea madaladala. Ukiangalia mbele utaona kuna gorofa, gorofa ya kwanza utaona bango kubwa la Grace Products. Basi ofisi zetu ziko hapo. Tunafungua kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Lakini pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Ukiandika tu Grace Vipodozi utatupata pale Instagram na pia Facebook. Ukiandika Grace Vipodozi utaweza kutupata hapo na kujifunza mengi kuhusiana na vipodozi hivi vya asili. Tupate break fupi.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Tumerejea tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki na kukubali kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapofikia tamati ya kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Bado niko na Dr.
Caesar.
Caesar. Tumejifunza mengi kuhusiana na hivi vipodozi, lakini leo nataka tukajikite kwenye je, ni madhara gani ambayo unaweza kuyapata mabaya hata ukaja ukajutia kwenye maisha yako kwa kutumia vipodozi vya sumu. Yako mengi sana, lakini leo tuende tukamsikilize Dr. Caesar akituambia hayo madhara ambayo tutaweza kuyapata. Dr. Caesar. Ya mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, naamini leo alikuwa amejipanga sawa sawa kutaka kujua kweli tunatumia vipodozi vya sumu, lakini wengi wao hawajui mwisho wa siku kunakuwa na madhara. Tunatamani kuyajua hayo madhara.
Ya madhara yako mengi ambayo mtu anaweza kuyapata kutokana na vipodozi viambato sumu. Na hii inatokana na vile viambato ambavyo ni sumu. Kwa mfano kuna kiambato kinaitwa kiambato ambacho kinaitwa bisphenol. Bisphenol ni kiambato ambacho mtu kikikupata kwenye kikiingia kwenye ngozi kinaleta ile kinaitwa, kuna kitu kinaitwa
Mzio.
mzio wa ngozi, yani kama allergic fulani hivi kwenye ngozi ambayo mtu anaipata akiwa akipita akienda kwenye jua akiwa nini na anapata, akipata mwanga anapata hilo tatizo inaitwa mzio nani. Lakini kuna hexachlorophene. Nani hii hexachlorophene ni kiambato cha sumu ambacho kinapenya kwenye ngozi. Na kipenya kwenye ngozi kinaingia kwenye mishipa.
Yafahamu.
Inaenda kuleta madhara kwenye mishipa fulani kichwani. Yaani kwenye kichwa. Kichwa unakuta mtu anapata tatizo kwenye kichwa. Unakuta mtu anaumwa tu kichwa, lakini unakuta ni mtu tu alitumia kipodozi ambacho hakuwahi kujua kwamba kina hexachlorophene. Lakini pia
Ndio unakuta watu wengi anakwambia mimi nina tatizo sana la kichwa, kichwa kile kinaniuma sana, kipanda uso.
kinaniuma sana.
Kumbe yote ni kwa sababu ya vipodozi vya sumu.
Ya vipodozi viambato sumu.
Kwa sababu gani unajua nasema hivyo Dr. Caesar? Kwa sababu tunapaka kipodozi kikali kwenye uso tu, lakini hatupaki kichwani. Lakini unashangaa ngozi ya hapa kwenye uso Inaenda kufanana na ngozi ya kichwani, na ngozi ya kichwani nayo inakuwa nyeupe. Sasa huwa tunajiulizaga hicho kipodozi kwani tumekipaka saa ngapi kwenye uso? Kwa hiyo ina maana kile kipodozi ukipaka kinatembea mpaka kwenye
Yeah. Inatembea kwenye mishipa. Kwenye mishipa. Lakini pia inasababisha mtu akitumia hii kipodozi ambacho kina hexachlorophene, nini chlorophyll. Hexachlorophene inasababisha ukipita kwenye jua, unapita kwenye jua unapata madhara, labda unasikia kuungua na vitu kama hivyo.
Mwili unachoma, yani ndio maana unakuta mtu akipita kwenye jua ambaye amevaa nguo ya mikono mifupi.
Yeah.
Wewe waangalie watu wengi ambao wametumia vipodozi vya mbato sumu, hawezi kuvaa nguo yenye nani fupi alafu akapita barabarani. Aidha atakuwa amevaa koti au amejifunika kikoi. Sio kwamba tunapenda.
Yeah.
Yeah.
Na kitu kingine ni kwamba kwa watoto inaleta madhara makubwa sana hiyo hexachloroquine, chlorophyll kwenye ubongo.
Mtoto wa
Mtoto mchanga, mtoto mdogo. Kwa mama anapaka lakini ana mtoto.
Inamfikiaje sasa mtoto?
Inamfikia mtoto, si anambeba mtoto, anamnyonyesha mtoto, anafanya nini? Inasababisha huyu mtoto anapata tatizo la uharibifu kwenye ubongo. Yaani ubongo unaweza kukuta mtoto hadi anapata mtindio. Anakuwa hivyo, unasikia? Anasema na vile vile inakuwa laini na kusababisha kupata ugonjwa kama fungus kwenye ngozi na maambukizi ya vimelea vya maradhi. Yaani haya maradhi ya menyemelezi. Yaani ngozi inakuwa nyembamba kiasi kwamba inashambuliwa kirahisi mno.
Kwenye hilo nakuelewa kwa sababu na mimi nilikuwa muhanga kwa kutumia vipodozi hivi.
Yeah.
Ni kweli fungus kwanza, hata sehemu za siri zinakuwa haziishi.
Yes, wanakuwa wanakushambulia mno, haziishi.
Kila siku dokta anakubadilishia, anakupa dawa hii, anakupa dawa hii, anakupa dawa hii, kumbe tatizo ni hivyo viambato sumu.
Kumbe tatizo ni kwamba umetumia vipodozi vya viambato sumu
Na fungus nyingine zinakuwaga chini ya matiti.
kwenye maziwa. Yeah.
Lakini pia tunakuwa na kama mba, yani unashangaa muda fulani unapaka kipodozi lakini unaanza kuwa na mabaka mabaka ya mba. Unajua mamba yale, mamba mautango tango, yani ngozi inakuwa haisomeki.
Yeah. Yeah. Na kitu kingine inasababisha sana matatizo ya figo. Watu ambao wanatumia vipodozi ambavyo vina zebaki, mercury, inasababisha sana matatizo ya figo. Mtu anapata matatizo ya figo, viungo mbalimbali katika mwili na ngozi inakuwa na madhara makubwa sana. Lakini pia
Na ni kweli swala la figo sasa hivi limekuwa kubwa sana. Zamani unajua dokta, kulikuwa hakuna kabisa matatizo ya figo.
yeah. Kwa hiyo kunakuwa tu sio tu figo, kunakuwa na madhara mengi mwilini mtu yanampata yeye hajui. Yaani kuna magonjwa mengine hata huwezi kueleza ni kitu gani. Lakini unakuta yanatokana na matumizi ya zebaki. Zebaki sio kitu kizuri sana, sio kitu kizuri sana kukitumia. Lakini pia zebaki mtu akitumia ikiingia mwilini inaweza kusababisha mtu akawa na akapata kupofu, yani matatizo ya macho. Umeona? Macho haoni, au mnasema ana pressure si ya macho, sijui vitu gani, zebaki.
Dokta hapo hapo. Yaani mimi unachovieleza na mimi binafsi vimenikuta live bila chenga. Na kila siku wanaongelea madhara ambayo mimi niliweza kuyapata kwa kutumia vipodozi vya mbato sumu. Mimi binafsi hapa nilipo kweli nina matatizo ya macho tena makubwa sana. Na hizi dawa ambazo nimepewa na daktari nimeambiwa nizitumie milele. Nikajiuliza pressure ya macho na mimi wapi na wapi? Kwa sababu wanasema wakati mwingine magonjwa yanakuwa kama ya kurithi. Baba yangu hana, mama yangu hana, lakini mimi ninayo. Na ni kweli dokta, mtazamaji, kama unanisikia na kama hujafikia hapo na kama bado unaendelea kutumia vipodozi vya mbato sumu, mimi binafsi nikushauri acha. Mateso yake nayajua mimi ni makali sana dokta.
Aswitch. Sio tu aache kutumia, afu atumie bidhaa bora za Grace za kiasili ambazo zenyewe zina sifa moja. The good thing about hizi product mimi napenda hizi, especially lotion, ya Grace Organic Lotion ina uwezo mkubwa wa kwenda kufanya usafi kule ambapo pamechafuliwa. Kwa hiyo anapotumia hizi bidhaa zinaenda zinaondoa ule uharibifu ambao umekwenda kufanyika huko ndani. Uharibifu wote ambao umefanyika huko ndani, basi hizi bidhaa zinaweza kwenda zikamsaidia zikafanya mambo kwa upya. Kwa hiyo sio tu ameacha afu ndo amekaa tu. No, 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 no. Acha kutumia vipodozi vyenye viambato sumu, anza kutumia bidhaa bora kabisa Grace Organic Lotion na bidhaa ambazo zinaambatana na hivyo kama vile zoa zoa, sabuni na vitu kama hivyo.
Sabuni ya kuogea, yeah.
Lakini bila kusahau dawa ya meno.
Tumezungumza vipindi viwili vilivyopita kwamba unatumia dawa ya meno ambayo ina chloride, ina fluoride, ina madhara mengi sana.
Fluoride,
Sasa imagine huku umetumia bidhaa zenye zebaki, huku umetumia sijui zenye chlorophyll, huku hujamaliza umesharudi kwenye fluoride.
viambato sumu.
Yaani wewe unakuwa ni mtu aina gani? Masumu tu yamekuja wewe. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kutumia bidhaa bora ambazo hazina, kwa mtoto sasa unatumia bidhaa ambazo hazina fluoride ili ziweze kumsaidia mtoto asipate madhara mengi ambayo anaweza kuyapata kutokana na fluoride. Lakini pia kwa wale ambao wameshapata, umetumia vipodozi vyenye viambato sumu, umepata madhara ya figo. Sasa ni wakati pia wa kuanza kukwepa sasa, kukwepa kutumia dawa ya meno yenye fluoride. Maanake ni kwamba tukisema hii ni dawa ya watoto, maanake ni kwamba hata mtu mzima ambaye hatakiwi kutumia dawa yenye fluoride anatakiwa atumie hii dawa ya watoto. Mama mjamzito unatakiwa utumie hii dawa ya meno ya watoto. Mtu ambaye wewe una matatizo ya figo unatakiwa utumie dawa hii ya watoto kwa kuswakia kwako. Kwa nini? Kwa sababu haina fluoride.
Tumia Zoa Zoa hand sanitizer, Zoa Zoa hand sanitizer kutoka Grace Products. Jiweke salama kwa kunawa mikono na Zoa Zoa hand sanitizer yenye pure aloe vera. Nawa mikono kwa sabuni ya Zoa Zoa, kinga ni bora tena kwa maji kuliko tiba yanayotiririka. Zoa Zoa hand sanitizer inapatikana kote nchi nzima. Jikinge wewe na wengine, tumia Zoa Zoa Sanitizer kutoka Grace Product. Grace Product is a way to go.
Kwa hiyo madhara tunaendelea, tumerukia tu huko, tunaendelea kusema kuna nyingine inaitwa vinyl chloride. Hii vinyl chloride ni kiambato
Kiambato ambacho kimewekwa kwenye viambato sumu, kwenye lotion, kwenye krimu, vitubu.
kwenye lotion, inaitwa sana kwenye malotion, makream na nini. Sasa hivi vinyl chloride ikiingia ndani kwenye ngozi mara nyingi inasababisha kansa ya maini.
Ini linamong'onyoka.
Ya kansa ya maini na ubongo. Umesikia? Na mapafu. Yaani tuseme inachofanya inaenda kushambulia kwenye mfumo wa damu.
Kwa hiyo maradhi yote yanayotokea sasa hivi, sijui figo, sijui nini, chimbuko lake ni viambato sumu.
Sio yote. Sio yote. Maradhi mengi. Usije tuka maradhi mengi.
Maradhi mengi, I mean, nimeteleza tu.
Tusije tukammislead mtu tukasema maradhi yote sasa hivi ni viambato sumu. Hapana. Kwamba yeah, mengi yanasababisha, inasababishwa na viambato sumu.
Maradhi mengi chimbuko lake ni viambato sumu, mengi wao yanasababishwa na viambato sumu. Yeah.
Mtu unakuta unatafuta uzuri, unataka eti ung'ae, unataka ufanye, lakini madhara unayoleta kwenye ngozi yako, lakini kikubwa zaidi madhara unayoleta kwenye familia yako.
Ni makubwa sana.
Kwa sababu at the end of the day, mwisho wa siku ambapo huyu mtu amedhurika na viambato sumu, ni yeye amedhurika. Ila mwisho wa siku akipata tatizo la kansa ya maini, akipata tatizo la ubongo, akipata tatizo la mfumo wa damu, ni tatizo la familia,
Sasa mbona wakina baba sasa nyinyi wakina baba mbona msimami vizuri kwenye nafasi zenu?
sio tena la kwake. Ndio hicho sasa. Baba mmoja mimi naongea naye hapa, unapomkuta mke wako anatumia kipodozi, kichukue.
Unaona sawa tukapendeza.
Yani kichukue. Yani mimi nataka niongee na mmoja hapa anayenitazama. Kichukue kile kipodozi. Nenda kwenye viambato, kwa kizungu wanaita ingredients. Nenda kwenye viambato, soma viambato vilivyoandikwa pale, kuna nini kimewekwa humo.
Ya, kwa sababu kipodozi chochote ambacho kimepitishwa na mamlaka husika, hakiwezi kupitisha kitu cha uongo.
Yeah, sasa unajua yeye anaweza akapata shida kujua hichi kimepitishwa au hakijapitishwa. Lakini kipodozi kiko nyumbani ndani, kiko chumbani. Sasa ondoka sasa kwenye kupitisha kwa sababu kiko nyumbani tayari. Sasa yeye ndio mamlaka sasa. Yeye ndio TMDA ya nyumbani. Yeye ndio TBS ya nyumbani. Anabidi sasa achukue bidhaa afanye kazi sasa ya udhibiti wa hiyo bidhaa nyumbani kwake. Apate elimu kama hii, namwambia kwamba zinki au zebaki au vinyl chloride au zirconium au hydroquinone, Hivyo ni vitu ambavyo tumemtajia hapa, anatakiwa sasa viko akae navyo kichwani, anajua kabisa nikienda kule naenda kuangalia viambato ambavyo, au ukishasoma kiambato, umekisoma pale, umekisoma kiambato, umesema imeandikwa, unakuta imeandikwa zebaki. Nenda kwenye mtandao kasome zebaki vipi?
Mm. Mm.
Hii zebaki vipi, ina madhara gani? Ukikuta ina madhara, wewe ndio unawajibika, una wajibiko kubwa kuliko hata hiyo mamlaka ambayo imewekwa kwenye serikali, kwa sababu wewe at the end, mwisho wa siku, madhara ambayo yatapatikana na huyo mtu anayekutumia ambaye anaitwa mke wako ni madhara ni ya kwako wewe, kwa sababu wewe ndio utatoa fedha mfukoni, wewe ndio utaenda kukaa hospitali, wewe ndio utakuwa unaamka asubuhi asubuhi unafanya hichi unafanya kile, unahangaika na kitu ambacho kumbe ungeweza tu kudhibiti, ukasema look here brother, look here my sister.
Mm. Mm.
Maana wengine ni wavulana wanatumia, vijana wanatumia.
Mm. Wengi tu sasa hivi.
Hautatumia hichi kipodozi.
Mm. Mm. Mm.
Labda haukai kwangu, lakini kama unakaa kwangu hautatumia. Kama wewe ni mke wangu hautatumia hichi kipodozi, kwa sababu hichi unaenda kumdhuru mtoto wangu. Inawezekana yule mama bado unazaa naye, labda wakati huo ndio mjamzito na ujauzito huko huko ndani.
Mm.
Kuna gentleman mmoja ambaye baadaye ndio anakuja kuwa Magufuli wa miaka hiyo, unaanza kumzuru na mazebaki.
Mm.
No, inabidi baba uwe mkali, usimame kabisa, mwambie no, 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 no.
Mm.
Hizo takataka hizo sitaki kuziona kuanzia sasa. Tupa huko.
Mm.
Ondosha kabisa zisiwepo hapo.
Kama ulivyonisaidia mimi.
Kama nilivyokusaidia.
Mm.
Ili ufanye nini? Ili uiponye familia kiuchumi, kisaikolojia. Kwa sababu imagine mama mwenye nyumba ana kansa ya damu. Piga tu picha mama mwenye nyumba anaumwa kansa ya damu. Ni nini kinamtokea baba mwenye nyumba? Ni nini kinawatokea watoto? Psychologically wanakuwa tortured, wanakuwa affected kwa kiasi kikubwa. Kama psychologically wameshakuwa tortured, wameshakuwa affected, that means kiuchumi watakuwa affected zaidi. Kwa nini? Baba hataenda kazini kwa wakati, akiwa mfanyabiashara hata kwenda kuhudumia wateja wake kwa wakati na vitu kama hivyo, uchumi unabadilika. Akiwa mfanyakazi wa serikali, serikali itapata madhara kwa sababu huyu mtu atapungua wakati mwingi wa kwenda kazini, atakuwa anakwenda anamhudumia mke wake. Kwa hiyo inatakiwa wewe baba ambaye unatazama, ni wakati sasa wa kuamua kusema vipodozi vyote vya ovyo ovyo nyumbani kwangu havitakiwi, tupa huko, nataka tu Grace Zoa Zoa humu ndani, iwemo humu vitu vya asili kwa lazima.
Mm. Kwa lazima, sio ombi.
Hivyo imeisha hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo madhara bado ni mengi, madhara bado ni mengi. Tunaweza tukaendelea kuongea kipindi kijacho. Lakini kwa sasa hivi tuongee kitu kingine.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, mwenye masikio na asikie vitu alivyoviongea hapa Dr.
Nasikia. Yeah.
Caesar, mimi mwenyewe nimevipitia na madhara nimeyaona. Sasa hivi cha moto nakiona, nikwambie tu ukweli, yani pasipo kukuficha, cha moto ninakiona tena kikubwa sana, ila namshukuru sana huyu baba. Bila yeye labda leo mimi sijui ningekuwa nimeishia kwenye kansa au ningekuwa nilishakufa au ndo ningekuwa ndo nilishaachwa, mimi sijui, kwa sababu hali ilikuwa inatisha sana sana. Hapa nilipo nina maumivu ya macho, nalia kila siku. Mume wangu anabaki ananiangalia, ataniambia lakini nilikukatazaga toka mapema, lakini ilinisaidia ila ilivyovitupa. Ila kwa kweli baba ambaye unasikiliza kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, ni vyema ukachukua hatua. Madhara yapo makubwa sana, magonjwa tunayaleta sisi wenyewe ndani kwa kujitakia, lakini bado baba unaweza kusimama kwenye nafasi yako, kwa sababu wewe ni kichwa, wewe ni kichwa cha familia leo na kesho. Hasa mtoto anayezaliwa kesho, unataka upate mtoto wa aina gani? Unataka upate mtoto kilema? Unataka upate mtoto mwelewa? Au unataka upate mtoto wa aina gani? Bado hili jukumu liko kwako baba. Simama kwenye nafasi yako, hakikisha unamsaidia huyu mama. Tunahitaji, niwe mkweli baba, tunahitaji kusaidiwa na wewe baba. Wewe ndio unaweza ukanitoa huku kwenye hivi viambato sumu na nikaachana navyo na nikaanza kutumia vipodozi vya asili na nikajikuta tunatengeneza familia bora, maisha bora na kila kitu kikawa bora na pesa yako bado ikapona, kuliko baadaye uje utumie tena pesa kwenda kututibu. Sio sawa.
Yeah.
Mzee Pastor Dr. Caesar, labda kama una la mwisho ambalo la kuweza kumsaidia huyu ambaye anatazama kipindi cha Grace na Asili Yangu, ni mengi amesikia kutokana na madhara ambayo mtu anaweza kuyapata baadaye baada ya kutumia vipodozi vya ambato sumu.
Mimi niseme moja kwamba nimezungumza tu madhara yanayopatikana kutokana na viambato kama vitatu tu, nimeishia kwenye zebaki.
Mm.
Kipindi kingine na nimeishia kwenye vinyl chloride. Vipindi vinavyofuata tutazungumzia viambato vingine kama hydroquinone, tutazungumzia kama hydroquinone, tutazungumzia steroid, tutazungumzia chloroform, tutazungumzia Vipodozi ya methyl chloride tutazungumzia nyingi na madhara yake ni mengi, ni mengi mengi mno. Kwa hiyo ni wakati tu wa kuamua kurudi kiasili zaidi. Grace Products tupo kwa ajili yenu. Tupo kwa ajili ya kuokoa familia. Ukiangalia range ya products za Grace ni kuanzia baba, mama, watoto wote, familia nzima wanaweza kutumia. Tuache hii biashara ya kwamba hivi ni vipodozi vya mama, hivi ni vipodozi vya baba. No, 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 no. Hivi vipodozi ukisikia hivi vya mama, ujue hivi vina mambo mengi. Chukua, soma baba. Tulia uangalie. Lakini kama ni mama pia isiwe kwamba nakuchongea, sikuchongei. Nakupenda ili uwe salama kabisa kabisa, ulee familia yako mpaka ufike bibi. Mimi mwenzio mimi sasa hivi naitwa babu. Na mimi napenda wewe pia uitwe babu. Afu sio tu babu, kitukuu naye apatikane uweze kumuona, uweze kumpata kama ukiwa uko ovyo ovyo. Tunatumia vipodozi ambavyo havisomeki, havieleweki. Serikali inapiga vita sana kupitia mamlaka zake za kama vile TBS kwamba tuache kutumia vipodozi vyenye viambato sumu. Ni kwa makusudi tu, kwa sababu serikali inaipenda wananchi wake. Na mimi nakupenda pia ili uwepo uweze kuendelea kuwepo na nchi yetu iweze kuendelea kuwepo. Endelea kutumia bidhaa bora kabisa za kiasili za Grace Product. Kuanzia nimesema range nzima, kuanzia dawa ya meno. Unapoamka tu asubuhi, fikiria Grace Product. Yaani ile umeamka tu, cha kwanza dawa ya meno ni Grace Product. Lakini kabla hata ya dawa ya meno janani, ile unapoingia tu bafuni, unavooga tu, cha kwanza ni Grace Product, zoa zoa ya kuogea. Umemaliza kuoga mwili, nywele zinatakiwa zioshwe, shampoo ya Grace Product, shampoo ya inaitwa Grace Aloe Vera Herbal Shampoo and Conditioner.
Grace Herbal Shampoo and Conditioner.
Umemaliza hapo, nimeshamaliza, nimeshakwambia habari ya mswaki. Wewe na mtoto wako, sio mchanganye, msichanganye, acheni huo ubaili. Mtauana kwa sababu mnatafuta tafuta ubaili. Mtoto mpe ya kwake na wewe tumia ya kwako. Zoa zoa ya watoto, zoa zoa ya wakubwa. Umemaliza hapo, umeingia ndani, kama unapenda lotion, lotion yako ya Grace. Yaani ujue ni familia. Tumekuja kimpango mzima kuhakikisha familia iko salama. Zoa zoa ya kujipaka ya mwili, lotion. Au hutaki lotion, unataka mafuta ya mgando, iko aloe vera, iko nani My Baby Gardener. Lakini pia mtoto wako usimpake tu kila mafuta. Huu unataka nani la familia, sijui limekwendaje. No, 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 no. Yako mafuta ya watoto ambayo ni bora kwa ajili ya watoto, ya kiasili kabisa, ambayo yanaweza kufanya ngozi ya mtoto wako iwe bora wakati wote. Hii ni mafuta ya watoto ambayo inaitwa Grace Organic My Baby Gardener. Yaani huyu ni mtunza garden ya mtoto wako katika mwili wako. Hicho ndio kitu cha kuzingatia. Grace Product is the way to go.
Umesikika. Potezea viambato sumu, baki njia kuu, tumia bidhaa bora kutoka Grace Products. Ulikuwa nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Bye bye.